Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Haya ni ya kheri. Mwenyezi Mungu anatutaka sisi tusimamie kuongoza Uislamu. Ndio maana tunazungumza alafu inatokea adhana kama tasdiki ya kwamba jambo tunalofanya ameliridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo shukrani hiyo niliyoitanguliza iko chini ya shukrani kubwa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alladhi jalla fi ula. Lakini niwashukuru kwa ujumla wake viongozi wote wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, mashekhe wa mikoa, mashekhe wa wilaya, wenye viti wa mikoa, wenye viti wa wilaya, makatibu wa mikoa, wilaya, kata, viongozi wa misikiti, maimamu na mashekhe wa taasisi zote. Niwashukuru kutokana na kuitikia wito wetu hapa leo. Lakini pia niwashukuru viongozi wa serikali. Niwashukuru viongozi wa serikali chini ya uongozi wa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan Dokta, kwa kutusimamia vizuri na kuliangalia baraza kwa uzuri, yeye pamoja na viongozi ambao wanamsaidia na kujenga ushirikiano mzuri baina ya baraza na serikali chini ya uongozi wake. Mwenyezi Mungu amjaze kheri mama huyu na amlinde na kila makero na kila shida na amuondoshee kila madhila na ajalie amani na utulivu katika nchi yetu. Lakini kama mnavyofahamu, baraza lilitanguliwa na viongozi wa nyuma, na wao lazima tuwashukuru vile vile, si watu wa kubezwa kama ilivyo watu mara nyingi wakizungumza watu waliopita nyuma wanawabeza tu kwamba hawana jambo lililofanya. Hapana, viongozi waliotangulia huko nyuma pana mambo makubwa sana waliowafanya. Mmoja katika mambo makubwa waliowafanya ni kulijalia kupatikana kitu kinachoitwa baraza. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA tusingelikuwa nalo leo kama ingekuwa si wale watangulizi wetu wa nyuma. Kwa hiyo mambo makubwa sana wamefanya, natakiwa yatazame. Na kawaida ya binadamu hafanyi kila kitu, anafanya kitu ambacho ameweza kuwa na nafasi nacho katika kipindi kile. Sasa wazee wetu waliotangulia, Mwenyezi Mungu awarehemu na Mwenyezi Mungu awaghufirie, wamefanya mambo makubwa sana kutuwekea chombo hiki cha Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, kinachowaunganisha Waislamu wote nchini na kinachowashirikisha na kujenga mahusiano baina ya Waislamu wa ndani ya nchi na Waislamu walio nje ya nchi. Mwenyezi Mungu awajalie kheri wazee wetu hawa. Niwashukuru waliotangulia kuzungumza, niwashukuru sana. Nimshukuru Katibu Mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania Alhaji Nuhu Mruma kwa maelezo mafupi juu ya mafuhumu ya nafasi ya mufti. Ameyataja kwa ufupi sana, lakini ala labibi takfihi al-ishara, mtu akielezwa kidogo anaelewa zaidi. Nimshukuru vile vile Mzee Kova ambaye ndio mwenyekiti wetu wa wadhamini, lakini kwa sasa pia ndio mwenyekiti wa ile tume ya maboresho. Nimshukuru kutokana na maneno mazuri sana aliyozungumza, nadhani mmemsikia vizuri. Nimshukuru Sheikh Alhadi, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano, juu ya maneno mazuri ambayo ameyazungumza, kwa sababu yeye analifahamu vizuri baraza na ameweza kuzungumza vizuri sana juu ya masuala mbalimbali yanayohusiana na siku hii ya leo na yale ambayo yanafungamana na mimi. Mwenyezi Mungu naye amjaze kheri inshallah. Nimshukuru Sheikh Kaimu wa Mkoa, Sheikh Walid ibn Sheikh Alhadi kwa maneno yake mazuri sana ambayo ameyazungumza kuweka sawa eneo letu hili la tukio hili, na akazungumza maneno ambayo tukiyashika tutafanya kazi vizuri sana katika baraza. Mwenyezi Mungu naye amjaze kheri na amuondoshee makero yake. Na namshukuru Sheikh Harith Nkussa kutokana na kazi aliyoifanya na kazi ambayo kapewa na viongozi wa baraza, katibu na wenzake, na akaweza kuifikisha hapa leo tulipo.
Hii ni kazi kubwa sana, na huyu kijana nimetoka naye mbali sana, toka mwaka 2015 naye mpaka mwaka huu. Kwa hiyo tunapozungumza miaka 8 ni pamoja na Harithi Nkusa, tunaye tangu kipindi kile anajaribu kutoa habari zangu mbalimbali. Nadhani siku moja mliona alitoa habari mimi naendesha trekta na lima lima shamba hivi. Ile ilikuwa ni kazi yake ambayo ifanya Harithi Nkusa. Mwenyezi Mungu amjalie kijana wetu huyu kwa kufuatilia vitu hata mimi mwenyewe sengine naviona tu kwenye vyombo. Sasa ngapi kafanya jambo hili huyu? Lakini kwa sababu ndio kazi yake ndio fani yake, Mwenyezi Mungu ampambe inshallah. Niwashukuru wazungumzaji ambao walitangulia wa taasisi mbalimbali waliokuja kutoa salamu, kama msemaji yule wa kutoka Tabora amezungumza vizuri sana, Mwenyezi Mungu amjaze kheri. Na kadhi wetu wa Mbeya pia amezungumza vizuri sana, Mwenyezi Mungu amjalie. Na wengine wengi ambao wamesema, tulitaka wangeweza kusema watu wengi nilivyoona katika kuelezwa ratiba, lakini nadhani kufuatana na wakati umekuwa mfupi na kuna mahujaji hapo wanatarajia kuelekea safari yao ya Makka. Hawa ni dhuyufur Rahman, ni wageni wa Mungu hawa, wanataka time ya kupumzika kidogo, wakaona baadhi ya mambo wajaribu kuyafupiliza. Lakini nimshukuru vile vile mshauri wetu wa Bagamoyo, mshauri wa Mufti ambaye anaishi Bagamoyo, Sheikh Omar Mbopa. Alikuwa nikimuona kila siku anakuja, alikuwa sielewi anakuja kwa sababu gani. Mpaka siku moja nikamuuliza, mbona waja sana? Si ushauri kaa kule kule mpaka unakuja kuja, kumbe ana kazi. Nilikuwa sijui, Mruma alikuwa amenificha kazi yake. Na ninamshukuru Mwenyezi Mungu amjaze kheri. Lakini nimshukuru vile vile mshauri Abubakar Khalid, naye kafanya kazi kubwa ya kuwashauri vijana namna gani ya kufanya kazi. Waislamu na wageni waalikwa na Watanzania wote kwa ujumla, kazi iliyozungumzwa na hawa wanazuoni waliotangulia mwanzo hapa kusema ndio maneno makubwa, ndio maneno ya kufuatwa. Mimi nilipoelezwa juu ya jambo hili ambalo walilifanya hawa viongozi wangu, kwanza nilikuwa bado hawajanishauri, walikuja kunishauri baadaye jambo ambalo wameshalifanya tayari. Niliwaambia mimi si mzungumzaji, mimi ni mtu nitasimama kwa ajili ya kushukuru. Wakasema hapana, uzungumze maneno mawili matatu. Nikamwambia hakuna mwari anajieleza mwenyewe. Kwa mimi fulani, mimi hivi, mimi sio mchezo, mimi hatari, mimi balaa. Hakuna mtu namna hiyo. Semeni nyinyi. Wakasema hapana, uguse guse uguse guse. Nimeiminyana nao sana mpaka jana naminyana nao juu ya eneo hili. Lakini bado wametaka labda nizungumze zungumze kidogo. Sasa kwa radhi zao, kwa sababu hili jambo lao wao, ilikuwa watafute mtu mmoja katika wao aseme, na Mwenyezi Mungu amewaruzuku wanaye mtu mmoja mzuri anaitwa Hamisi Mataka, mwenyekiti wa halmashauri kuu, na kuna masheikh wa wilaya hapa, kuna Sheikh Adamu, kina nani, wangeweza kuwa hapa wakazungumza. Wakataka niseme, najisikia kigegezi na tabu kujieleza mwenyewe, naona tabu. Wanapenda watu waeleze, alafu mambo yamekwisha. Lakini wanataka niseme mimi, hata Athman Zuberi mtoto wetu yupo, angeweza kuzungumza, mambo yangekuwa yamekaa vizuri mashallah. Basi niguse kidogo katika yale mambo ambayo nimeyafanya mimi na viongozi wote niliokuwa nao tangu tarehe ile ya kukaimishwa na tangu tarehe ile ya kupewa dhima hii na jukumu hili kubwa la umufti mpaka leo ni miaka 8. Viongozi wote kwa kila ngazi, ngazi ya taifa, ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, ngazi ya kata, ngazi ya msikiti na Waislamu wengine wote kwa ujumla, wote hata taasisi nyingine, wote kwa ujumla ambao tumeshirikiana. Hii ndio kazi ambayo tumeifanya. Kwa tunapozungumza miaka 8, si kwa ajili yangu mimi peke yake, ndio kazi ya mimi na nyinyi tuliifanya ndani ya miaka hii 8. Kwa sababu nilikuwa nazungumza na nyinyi, alafu nyinyi mnakubali, tunaendesha mambo na mambo yanakwenda. Kwa mfano katika jambo la kujenga umoja na mshikamano, nimelizungumza mimi nikalieleza kwa upana kupitia ile slogan yetu ya jitambue, badilika, wacha mazoea, lakini nyinyi mliweza kuitikia, mashekhe, walimu wa madarisi, maimamu, lakini na Waislamu wote kwa ujumla, ukakubali kwamba hakuna haja ya kuhtalifiana, ya kugombana, ya kuzozana, tuwe kitu kimoja, Kalima yetu iwe moja ili tuujenge Uislamu. Kwa hiyo ukiifasiri hiyo utaona ni mimi na nyinyi ndio tumefanya kazi ya miaka 8 katika kuujenga Uislamu kufikia hapa tulipo. Na nyinyi viongozi wa baraza, katika yale yanayohusiana na baraza tumefanya sisi sote kwa ujumla. Kuna Kiswahili kidogo tu kinazungumza, so kidole kimoja hakivunji chawa. Lazima uwe umeshirikiana na watu wengine, lakini haiwezi kuwa mtu nimefanya mambo hayo, haisi peke yako wewe. Itakuwa kazi yako ni kutoa muongozo, alafu watu waufuate ile muongozo. Kinachosubiriwa hapo ni kabuli kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba unapotoa muongozo watu wanafuata. Hili ndio jambo lililokuwa kubwa. Lakini yaliyoandikwa na kamati yetu, kama mlivyojulishwa ile kamati, wamejaribu kunukuu baadhi ya mambo. Kwa mfano, ofisi yetu ya hapa kwenye baraza ilikuwa ni darasa miongoni mwa madarasa ya shule ya Muslim School. Nadhani watu wengi mnaelewa. Ofisi ya makao makuu ilikuwa ni darasa baada ya kutoka Kariakoo, Lumumba Street. Zamani makao makuu yalikuwa Lumumba Street, yalikuwa pale Lumumba. Baadaye ikaonekana lazima mkoa uachiwe pale, alafu taifa litafute sehemu yake. Kwa hiyo taifa ikatafuta sehemu ya ofisi, wakavamia. Pakavamiwa hapa katika shule ya Muslim, kwa sababu ni shule ya baraza. Wakachukuliwa maeneo ya madarasa, zikagaiwa kuwa ni ofisi. Kwa kuna ofisi ya mufti, kuna ofisi ya katibu mkuu, kuna wasaidizi mbalimbali, kuna maafisa mbalimbali, ikiwa ndio makao makuu ya baraza kitaifa yakawa hapa Muslim School. Lakini sasa hivi tumekuwa na jengo kubwa sana kama mnavyoliona lile ofisi tuliyokuwa nayo. Ile ni baada ya kuingia mimi na nyinyi pamoja na viongozi wangu wa baraza, tukafikia mahala kwa fadhila na taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukapata wafadhili wakatusaidia kujenga jengo lile kama ofisi. Kwa tukaondoka katika madarasa ya watoto wa shule tukaenda katika ofisi yetu sisi kama siko ya baraza. Maana kiongozi wa baraza hataki kujisemea semea tu. Lazima akitaka kusema angalie, achuje. Jambo hili linafaa kusema, jambo hili ni wakati wake, jambo hili la kusema mbele ya watu wote. Sasa hayo huwezi kuyapata kama kupitia katika chombo ambacho kinakupika. Ndio tumeanzisha kitu kinaitwa Darul Maarif. Na bila shaka mnaona wenyewe natija yake Darul Maarif. Mwenye famarain kama sami. Wewe mwenyewe ukiangalia utaona kwamba hapo pana jambo limefanyika, na leo tuna chombo hicho ambacho hapa tulipo nyuma pale ndio madrasa ilikuwepo, tumeivunja kwa maslaha ya kujengwa haya maeneo mnayoyaona, lakini ilikuwa ni pale na mzee na kuitia nguvu jumuiya ya vijana na jumuiya ya vijana ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Hapa viongozi wake wako, viongozi wa kina mama wako pale, Mama Shamim Khan, simama mama kuone kidogo. Huyo ndio matunda ya jumuiya. Na hapa tuna katibu wa vijana Sheikh Lakini kama alivyosema mashekhe waliotangulia hapa, tulikuwa vile vile tulikuwa hatuna msikiti mkubwa unaokidhi haja, lakini walillahi alhamd, kwa haraka haraka nadhani hakuna haja kueleza, nyinyi wenyewe mmeshauona ulivyo. Ni msikiti mkubwa katika bonde la Sahara, bonde la Sahara kusini, yaani katika kusini mwa bonde la Sahara ndio msikiti peke yake mkubwa huu, na ndio maana nchi 34 zilizokuja hapa kwenye mashindano ya ile taasisi ya mfalme wa sita, nadhani mlishuhudia, kila mmoja alikuwa anashangaa msikiti huu jinsi tulivyopata, na kila mmoja alikuwa ananifuata, mwenzetu imekuwaje. Na kuna na wenzetu ambao wamejengewa lakini haijafunguliwa mpaka leo, wengine mwaka wa 10, wengine mwaka wa 8, wanashangaa sisi msikiti umefunguliwa na tunaendelea. Lakini tuna ukumbi wa mikutano kama huu. Jamani, BAKWATA tulikuwa na ukumbi kama huu? Leo tunajitegemea, tukiwa na mambo yetu kama haya tunafanya tu hapa. Ukumbi mzuri wa kimataifa. Unaona eneo lile ni kwa ajili ya wakalimani. Wakalimani yani kupatikana watu ambao watafasiri lugha, kuitoa lugha kwenye lugha hii kwenda kwenye lugha nyingine.
Haya ni mambo yaliyopatikana katika kipindi hiki. Huko nyuma tulikuwa na makadhi. Makadhi tulianza kipindi cha Sheikh Isa Shabani, tumekuja kuboresha kipindi hiki mambo ya ukadhi. Lakini sasa hivi kuna zahanati zinajengwa karibu 120 nchi nzima. Karibu zahanati 120. Lakini kubwa kabisa ni kazi tulifanya mimi na nyinyi ya kuondosha uhasama, uadui katika jamii ya Kiislamu. Zamani kwa tukikaa unasikia takbir, Allahu Akbar. Watu wanafuta jasho, Allahu Akbar. Wapi barabara kuna nini jamani? Hao wana hivi, wana hivi, lakini ndani ya hayo yote kama itakuwa imetukana na serikali na BAKWATA yumo. Namba 2 lazima BAKWATA naye atukane. Lazima. Lakini leo Mwenyezi Mungu amejalia taufiki na masheikh wameelewa. Leo tumekuwa kitu kimoja, tumejenga mshikamano, tumejenga mapenzi, upendo, tuko kitu kimoja. Zamani BAKWATA kama unatembea Kariakoo unavua kofia kabisa yote mfukoni, ili usionekane kama wewe ni katika watu kutoka BAKWATA na nini. Hata viongozi wa BAKWATA wengi kisema BAKWATA, mimi nashangaa, hata mimi nashangaa bana. Mimi nashangaa bana, yani watu wa ajabu sana. Yaani yeye haitetei BAKWATA kwa saa ile, anaogopa kwa sababu BAKWATA ilikuwa haina sura nzuri. Lakini sasa hivi watu wana BAKWATA katika sura nzuri. BAKWATA inapendeza, BAKWATA inagombewa, kila mmoja anataka uongozi. Jamani, kuna nani asiyetaka uongozi hapa? Watu wote wanataka uongozi. Watu wanakaribia kuuana kwa sababu ya uongozi wa baraza, kwa ule uzuri ambao uliopatikana, ambao tumeujenga mimi na nyinyi sisi sote, kuhakikisha katika miaka yetu 8 tumefanya kazi nzuri. Lakini kulikuwa na kitu kibaya sana, ilikuwa masheikh wa mikoa na wilaya wanachaguliwa kwa kura. Yanatoka mtu mbumbumbu hata udhu haujui. Alafu anasema nyosha mkono, vipi baba, wewe ndio shehe wetu. Wewe umemjuaje kama anafaa? Wamjua kama anajua kusoma alhamdu vizuri huyo? Kwa hiyo kukawekwa utaratibu katika matumizi ya katiba kwamba lazima wachaguliwe na baraza la ulama ambao watakuwa wanamchuja mtu na kumchagua mtu kutokana na elimu yake, uwezo wake, siasa yake, uzoefu wake, khibra aliyokuwa nayo. Huo ndio utaratibu, na ndio utaratibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zamani kulikuwa na mambo tunaendesha ya kawaida tu, lakini ilikuja ikatoka ruhusa kwamba mufti awe na ofisi inaitwa ofisi ya mufti, ili yale mambo yanayohusiana ya mufti mengine yaweze kupata nafasi ya kutekelezwa. Leo tumeunda kitu kinaitwa Al-Lajnatu Daima Liliftai wal Buhuth. Hii ni kamati maalumu yenye kudumu, yenye kuendelea, inahusiana na mambo ya fatwa na mambo ya kufanya research ya mambo mbalimbali. Ina ulama afu ina vijana wadogo wadogo wenye kujua kuchezea simu, kuchezea hiki, kuweza kutuletea mambo mbalimbali. Kwa hiyo tuna mambo mengi sana ambayo hatuwezi kuyazungumza yote, lakini kama alivyosema Sheikh Mzee Kova kwamba sasa hivi kuna kampuni, yani shirika la uchumi na maendeleo kama alivyozungumza. Hiyo yote katika kuboresha na kuweka sawa baraza. Tumeanzisha kitu kinaitwa BAKWATA Online kwa ajili ya kufundisha mambo mbalimbali ya uongozi na nini. Watu wamesoma wengi tu, karibu kozi 14 mpaka sasa hivi zimekwisha soma, na karibu watu zaidi ya 6,000 wamekwisha soma. Kwa hiyo hayo yote ni katika mambo ambayo yamefanywa na katika kipindi hiki cha miaka 8. Lakini pia tumewapatia nafasi ulama kwenda katika semina mbalimbali nje ya nchi. Kwa mfano mwaka jana tuliwapeleka Masri. Yule waziri wa Masri mimi najuana naye, waziri wa awqaf wa shughuli dinia, najuana naye vizuri, amefanya upendeleo maalum. Walikwenda vijana huko kwenda kusoma soma, wamerudi. Mmoja ni huyo huyo hapo Athman Zubeir. Na kwa lile jina letu lilivyokuwa zuri, wale vijana walipata raha sana, waliwekwa mahali pazuri, hata wakaenda kuswali msikitini watu wa mbele wanaondolewa wanawekwa wao. Kulikuwa na vitu vya namna hiyo.
Ni kwa sababu ile jina letu la kwamba wametoka kwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir Ali. Na hiyo ni baraka ya BAKWATA na nyinyi. Haraka haraka kipindi hiki kama mnavyoelewa na mshaeleza waelezaji, ndio maana najisikia kigegezi kuzungumza, hutakiwi ujizungumze zungumze sana, lakini ndio yale mambo Sheikh Mataka ya yule bwana yule alikuwa anajisifu yeye mwenyewe, kisha Sheikh Ali bin Hemed akamwambia, ah bwana, mbona mtisha mtoto unajisifu kwamba wewe ni Sheikh gunge gunge kweli kweli. Maanake ametangulizana na mwanafunzi. Sheikh amemwambia hebu mpeleke Sheikh aende akapumzike, akapelekwa. Yule Sheikh katikati anamwambia yule mwanafunzi, alikuwa Sheikh Amir bin Juma katika masheikh wakubwa wa Tanga zamani, na mwanafunzi wa kwanza mkubwa wa Sheikh Ali bin Hemed, ambako ndio wamesoma hao kina Sheikh Ahmed bin Juma, Sheikh Muhammad Ayubu, Sheikh Muhammad Zikri, Sheikh Suleiman Bwana, masheikh chungu mzima wamesoma. Sasa mwanafunzi wake alipokuwa anampeleka yule Sheikh aliyemtembelea Sheikh Ali, kufika katikati kwa bwana mdogo, ulielewa? Akamwambia Sheikh, sikujui vizuri mzee wangu, lakini nimeambiwa mpeleke Sheikh ende akapumzike, ndio nimekuchukua Sheikh nikupeleke barabara 13 pale ukapumzike. Da mimi gunge. Yule Sheikh ajisifu mwenyewe sasa, mimi gunge. Sio kwa unapeleka mtu ovyo ovyo, mimi gunge, sio sheikh mchezo mchezo cha. Sasa Sheikh Amiri ni mtu wa mashashari shashari. Kesho yake akamwambia Sheikh, yule mtu nimempeleka yule Sheikh, lakini katikati kajisifu sana. Akasema yeye gunge. Sheikh Ali akacheka tu, hakusema chochote. Walipokutana yule Sheikh akamwambia, sasa Sheikh vipi? Tumemwambia mtoto akupeleke ukapumzike, mbona unamtisha bwana, unamwambia kwamba wewe gunge, wewe Sheikh mkubwa sana. Ambia dunia imejaa hasadi, kama kujisifu atakusifu nani?
Aswaliwe Mtume Muhammad
Basi nilipata kutunukiwa shahada ya udaktari ambayo ilikuwa nikishukulia Gambia, lakini baadaye ikaletwa nikaambiwa nikishukulia Nairobi. Nikenda na watu wangu wengi, nilikwenda nao kule kwenda kuchukua ile shahada. Nadhani watu walishuhudia, watu wengi tulikwenda nao, hata Sheikh Alhadi alikuweko, nikapewa shahada ya udaktari. Kwa hiyo mimi ni profesa sasa hivi, ni daktari. Alafu inajulikana dunia nzima hii, hata ukienda Morocco naitwa daktari, ukienda Masri naitwa daktari, mahali popote ya Saudia naitwa daktari. Usiposema si wewe tu, kwani lazima iwe wewe?
sallallahu ala Muhammad.
Lakini jingine nimeweza kupata alwisam. Wisam ni medali, ni tunu fulani ya medali napewa kufuatana na uwezo wako na nini katika mambo ya sayansi na sanaa Masri. Na tulikuwa watu wawili tu, waziri wa auqaf na mambo ya kidini wa Jordan Khalaila na Abubakar ibn Zubair ibn Ali Mbwana kutoka Tanzania, Dar es Salaam.
Allahumma
Wawili tu dunia nzima ndio waliotunukiwa mwaka ule nilipokwenda mimi. Kwa hiyo na hata kama utaiona katika mtandao utaona kwamba sasa anayefuata ni daktari. Hakusema sasa anayefuata ni Abubakar, hakusema hivyo. Imeeleweka si mpaka hapo eh?
tayyib tayyib.
Na mle ndani ya ukumbi ni ukumbi wa kwanza mkubwa unaofanyika mambo makubwa Masri, ndio ukumbi huu ambao mle ndani mna dakati na madaktari watupu, akiwemo Ahmad at-Tayyib Sheikh al-Azhar wal Imam al-Akbar, akiwemo na Mufti Masri Shauqi Allam, pamoja na mufti wa zamani wa Masri, wote Ali Goma, wote walikuweko na wote wengi walikuweko, na mwanachuoni mkubwa ambaye hata rais wa Masri anamheshimu sana, yeye mwenyewe alitoka kwenda kumbusu, alikuweko. Lakini Ibn Zubair aliweza naye kupewa tunu hiyo ya Wisamu siku hiyo, ambayo Madina na Manasik, ile infrastructure Kiarabu wanaita albiniyatu tahtiya. Ile albiniyatu tahtiya maana yake ni miundombinu au infrastructure Kiingereza. Bwana mwanangu amesema Kiingereza na mimi nataka kumueleza kwamba Kiingereza mimi kimo.
Ile infrastructure ile albinyatu tahtia, mimi peke yake katika nchi za Afrika ndiye niliyoitwa mimi peke yake. Hakuna shekhe wa Nigeria sini, hakuna sio wa wapi sini, peke yake ni mimi, na mashehe kutoka Urusi, kutoka nchi kubwa kubwa, lakini katika Afrika nilikwenda mimi, na nilipewa pia wisamu, sikuieleza tu kipindi kile, nilipewa pia medali ninayo nyumbani ya kuhudhuria kikao hicho na kujadili kila mtakayoyakuta ninyi mahujaji kule, mimi shekhe wenu nimejadili. Kama mtakuta treni, ujue shekhe wetu ana mchango. Kama mtakuta njia nzuri, mimi nina mchango. Kama mtakuta mabasi, mimi nina mchango. Nayo wisamu mimi vile vile, tena katika kipindi cha mufti wa kwanza Sheikh bin Juma bin Ahmed, na ndio tunaendelea nao sisi kama baraza. Hata ninyi mahujaji wageni wa Mungu mtaanzia huko. Mwenyezi Mungu awajalie safari njema.
Amin, amin.
Lakini tumeanzisha mambo mengi tu, kuna mambo haya kama za mwezi si nini, haya nadhani tuyaache mengine kwa sababu ya muda hutufai sana. Lakini tumefanya ziara kwenda nchi mbalimbali kama alivyozungumza msemaji Sheikh Ali Ngeruka aliona aligusa. Tuliwahi kusafiri kwenda Uturuki, tumesafiri kwenda Ujerumani, lakini mimi sikuenda peke yangu na watu wangu wa BAKWATA tu. Nilichukua kila taasisi nikachukua mtu. Kwa hiyo katika watu 10 niliwagusa watu wengi tu, karibu nafasi 6 hivi nilizitoa kutoka katika taasisi nyingine. Mimi ndio kiongozi wao, nikaruka nao kwenda Uturuki, niliruka nao kwenda Ujerumani, kuonesha mimi nalingania umoja na mshikamano. Ni kweli, ni kweli nimeondoka nao. Tazameni kwenye mitandao mtaona. Na kuna taasisi nyingine zilikuwa zikiomba msaada, mimi nazisemea kuonesha kwamba hatuna ihi katika nyoyo zetu, tuna haja ya kujenga Uislamu. Lakini kuna mambo mengi mengine mtayaona katika kile kitabu cha kinachozungumzia miaka 8 ya Mufti. Kule ndio kumejaa mambo mengi, na mtaona na picha za wazi mtaziona mle ambazo zimewekwa na Alhaji Harith Nkussa. Lakini tumeweka vitambulisho, tumeweka nini, tumeweka pia shahada za ndoa mpya, na sasa hivi tunapigania zitambulike. Mtu akizipeleka kwenye ofisi yake au kwenye sehemu yake ya kazi ionekane kwamba ni shahada ambayo inakubalika. Tunapigana sasa hivi, watu wangu wanapigana kina Sheikh Mataka na Baraza la Ulama kuhakikisha kwamba, pamoja na katibu, kuhakikisha kwamba hili jambo linakaa vizuri insha Allah taala. Semeni insha Allah. Lakini tuna kitu tunakiita at-turathul islami, kumbukumbu za mambo ya Kiislamu katika Tanzania. Tunaandika hicho kitabu sasa hivi, tunaandika hicho kitabu na tushawasaini watu ambao wanashughulika na hilo, nikiwemo na mimi mwenyewe, kuelezea Uislamu. Maana sisi ni Waislamu wa Tanzania, lakini Uislamu wa Tanzania uliingia lini? Ukiulizwa Muislamu hapa hawezi kueleza, atazungumza tu Kilwa kuna hivi Kilwa ndio, lakini lini uliingia Uislamu? Na wakati Uislamu Kilwa kulitoka watu kwenda Madina, wakafika wakakuta kama wiki moja mbili hivi Mtume amefariki, lakini waliwakuta masahaba kina Sayyidina Abubakar, Umar, Uthman, Ali na wale masahaba wote wapo. Ambacho hakupata bahati ni kwamba wanafika kama wiki mbili hivi Mtume ameondoka duniani. Kwa hiyo sisi tungekuwa na masahaba, lakini hatuna masahaba, tuna attabi'un, watu ambao wamewafuatia masahaba kutoka Tanzania. Sasa tunatengeneza hicho kitabu kije kiwe ni mirathi na kumbukumbu na historia, vijana wetu baadaye waweze kuja kusoma. Nataka kukitengeneza na tutatengeneza katika lugha tatu, lugha ya Kiswahili ya kwetu na lugha ya Kiarabu na lugha ya Kiingereza, ili kiweze kutumika. Kwa hiyo wataalamu wanaendelea kukusanya habari. Lakini kwa ufupi tu, sisi hata mimi mwenyewe nilikuwa namuuliza siku nyingine, kwa mfano nikienda katika mikutano nje huko, lini umeingia Uislamu Tanzania? Mimi naambia Uislamu uliingia muda mrefu. Yani dakhala al-Islam fi Tanzania kabla hijrati an-nabii sallallahu alayhi wasallam ila al-Madinati al-Munawwara. Ndivyo ilivyokuwa, ndio taarikhi inasema hivyo kwamba Uislamu hapa Tanzania umeingia kabla mtume kuhama kwenda Madina, kwa sababu ile safari ya Habasha ile ndio iliyoteremsha watu chini mpaka wakaja wakafika huko. Ile ilikuwa ni kabla ya hijra. Kwa hiyo Uislamu kwa maana hiyo umeingia zamani, lakini je, umeandikwa hiyo habari? Watu wanajua hiyo?
Ili tusije tukaenda mahala, mimi niliulizwa hivyo kwa sababu watu walikuwa wanaona kama huku labda dini hamna hivi, hata Waislamu wenyewe labda mijitu mijingajinga hivi, haielewi kitu. Nikamwambia hasha wakala, mimi mkali kidogo. Nikamwambia hapana, Uislamu umeingia kabla Mtume hajahamia Madina. Yule jamaa nyamaza kimya, maana kwao hawajaingia hivyo, kwao ulikuja baadaye. Nilipomueleza Uislamu umeingia kabla Mtume hajahamia Madina, alinyamaza kimya kwa sababu yeye kwao haukuingia hivyo. Sasa hiyo ni tarehe lazima iandikwe, hatuwezi kuachia. Lakini pia kuna historia ya baraza. Baraza limeanzaje? Kabla ya baraza kulikuwa na nini? Baadaye kuna kitu gani? Lazima tuandike. Na ndio maana nawaambia mashehe tufanye mkono wa kuandika andika mambo mengi, tuwe na tabia na silki ya kuandika mambo mengi. Wenzetu Waarabu wameandika vitabu vingi sana, hata mambo ya nani wanaandika tu, kila kitu wanaandika. Sisi hamna kumbukumbu, haijulikani Uislamu uliingia lini. Baraza nalo haijulikani lilianza lini, na nani alishiriki, ilikuwaje, kwa nini ilivunjika East Africa Muslim Welfare Society ni lini? Watu hawajui. Lazima tuandike. Kwa hiyo tumeanzisha masuala ya historia ya baraza, kijitabu na kumbukumbu za historia ya Uislamu kuingia kwake Tanzania na Afrika Mashariki. Tunatengeneza hiyo insha Allah Taala. Kwa hiyo mnaokwenda mahujaji, tuombeni dua na muombee hizi kamati zinazofanya kazi hii, Mwenyezi Mungu azipe taufiki zimalize kazi yake vizuri. Lakini watu wanasoma katika shule wanasoma vitu vyao vyovyo tu, hata madrasa hakusomeshwi. Lazima tusomeshe na mambo yetu pia. Katika somo la at-tarikh, Sheikh Walid, lazima kimalizika kijitabu hiki msomeshe. Sheikh Al-Hadi, msomeshe, mueleze Tanzania Uislamu uliingia lini. Hatuwezi kuwa watu ambao hatujui Uislamu umeingia lini katika nchi. Lakini tunafanya kazi kubwa. Mimi mwenyewe nimeandika mpaka mahali pazuri sana, mpaka bandari iliyo baina ya Bagamoyo Sadani pale na baina ya Tanga. Ile bandari ya mwanzo sana, watu wanatoka China nini wanakuja pale. Waarabu wanatoka karibu nani Mashariki ya Kati kwa maana ya Arabuni, na Mashariki ya Mbali kwa maana ya China, na walikuwa wanakuja pale wanafanyaje? Haya mambo lazima yaandikwe. Imeeleweka vizuri eh? Lakini kuna habari ya mwisho nyingine mtazipata katika kijitabu hicho baada ya kukamilika, ni miradi ya kiuchumi. Kuna watu wanafikiri labda BAKWATA tumekaa tu hatuna miradi ya kiuchumi, tunashindwa kujiendesha, hatuna mpango. Sisi tuna mpango jamani, akili zote mashehe hawa, makatibu hawa, wenye viti hawa, hawa viongozi hawa wote hawana akili hawa ya kuzungumza neno uchumi. Ndio utakuwa na akili wewe uje hapa utuambie sisi akili namna hiyo? Eh? Sisi tumesema katika jumla ya mambo tunayofanya katika kipindi cha hii miaka 8 ni kuwatumia wataalamu. Tunawatumia hatuwatumii? Leo tuna kina Maadhi, kina nani wametengeneza mpaka ile database, mleta kazi data ya kujua mashehe wote wa mikoa, mashehe wote wa wilaya, makatibu wote wa mikoa, makatibu wote wa wilaya, kata, misikiti, kuwajua Waislamu wote, kila mmoja alipo mpaka picha yake wametengeneza. Tumetengeneza website ambayo ina namba yake asili hapa, ile nani yake, ukibofya tu unaletewa habari zote za baraza na kila kitu. Jamani, kuna ubeti ameusoma hapa Sheikh Al-Khamisi wa Muhammad bin Said al-Busiri, lakini bahati ya kufasiri, lakini wenyewe unasema hili jicho hili saa nyingine linakanusha mwanga wa jua kwa sababu ya ugonjwa. Yaani kuna mwanga alafu jicho linaambiwa kuna mwanga, sema hamna mwanga. Jicho linakataa kwamba mwanga upo nje, hakuna. Hali ya kuwa mwanga upo. Kilichopelekea kusema vile kwa sababu gani? Kwa sababu ya ugonjwa. Asema na mdomo nao unakanusha ile ladha ya chakula kwa sababu ya ugonjwa. Mgonjwa akiumwa kila ukimpa mchele anakubali. Sasa anasema toa bwana, ndani yako haifai. Kimpa chakula kitamu anaona basi. Ndio watu wengine hata ukweli wa jambo au hakika ya jambo anakuwa analikataa kwa sababu ya moyo wake tu anavyoona. Lakini baraza liko hivi. Kwa hiyo tuna mradi mkubwa sasa hivi wa kiuchumi kule Kagera kwa mfano. Kagera kuna miradi kama mitano hivi iliyopangwa na watendaji wetu na wataalamu wetu wa mambo ya uchumi ambayo inakusudiwa kufanywa katika nchi hii. Na mmoja ushaanza sasa hivi na mwingine uko katika sketch maeneo ya Arusha na nini, Tanga na Mwanza na nini na hapa katikati. Yule mradi wa Kagera utazameni katika katibu katika nini? Sheikh Ali Khamis katika nini ile katika ma YouTube pia mkitazama mtaona ule mradi wa Kagera ulivyokuwa mkubwa.
Bukoba. Mradi mkubwa kabisa wa mambo ya biashara na nini, wa kiuchumi wa baraza, ambao mpaka jana nimeuliza taarifa zake, watu ambao tayari wameshaandikisha kwamba wanataka kupangisha pale watu 81. Sallu ala taha. Watu 81 tayari, yani hakuna nafasi tena. Na wengine wako London, Marekani, wameomba pale kwamba wapate nafasi kwa ajili ya mambo ya biashara, mabenki, manini. Hizo zote zitakuwa ni pesa zinapatikana kwa ajili ya uchumi wa baraza. Sasa jengo kama lile la kule Bukoba tunataka litokee kama mara tano tu katika kuanza. Kama mara tano. Bukoba ndio hilo, lije Arusha, kuwe na Tanga, kuwe na Mwanza, kuwe na Mbeya, kuwe na Dodoma ambao ndio mji mkuu wetu. Biashara za namna hiyo itakuwa BAKWATA haina tabu wala hatuna haja tena kuombaomba wala kumtafuta tafuta mtu tena, kwa sababu kila kitu kitakuwa ni kizuri, tuwe na miradi mikubwa na mipango mikubwa. Lakini jamani, kuna jambo ambalo amelisahau Harisi Nkusa kuliandika. Mimi mwaka 2016 nimetafuta ardhi ya dhahabu, kitabu cha dhahabu ambacho kinamilikiwa na baraza Geita. Mimi tunaelewana sijui mpaka hapo, nikishirikiana na viongozi wangu. Nadhani nilikwenda nao hawa wakati ule wote, wakina nani kuna nao, wakina Sheikh Alhadi nani, watu tulikwenda sehemu kubwa Bukombe ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Tukipata mwekezaji akija akiweka pale dhahabu, kuchimba dhahabu na pana dhahabu hapo, Jalla Jalalu, ikipatikana hapo mambo yanakuwa mazuri. Hayo yote ni mambo ya baraza. Afu anakuja mtu mwingine, oh, wale wakina Hamisi Mataka, si wakina Nuhu, si nini, wale wamejikalia kalia tu. Tumekaa vipi? Sisi tuna mipango mingi mikubwa. Leo ukifunua kichwa utakuta vitu vingine vinachemka, sijui itamwagikia sehemu gani. Nadhani tumeelewana.
Naam, naam.
Alafu kule kunaitwaje Katavi? Kuna eka 30 kule za mambo ya madini. Hamnikumbushi nyinyi, lakini na kule Manyara. Juzi tumepata kule Manyara. Mtu mmoja wala si Muislamu kamwe, kwa kuona maendeleo tunayoyafanya ametoa zahanati nzima. Sasa nampa eneo la zahanati Mufti. Liko kule. Kunaitwaje bwana pale kile kijiji? Namba Singida, Singida. Iko kule. Ndio wataalamu wetu wamekuja kwenda kuangalia na nini? Tunataka kupaendeleza pale kwa ajili ya hizo zahanati. Yeye ameshajenga. Ni mambo ya kutaka kuendeleza tuna nini? Hayo mambo ya baraza. Lakini nimalizie, niwatangazie tu kwamba Idi kitaifa itafanyika hapa Dar es Salaam, kwa sababu
Ambayo mnaenda kuitekeleza kama BAKWATA, lakini natamani kwa kifupi uniambie unaitamani BAKWATA ipi kwa miaka ijayo inshallah.
Asante, naomba mpe ndugu yetu kutoka Wasafi. Tunachukua maswali matatu.
hatujibu moja moja bado tutashindwa kuyahifadhi.
Okay, basi.
Na assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuna changamoto nyingi ambazo tumezipitia ndani ya miaka hii 8. Na ndio kawaida ya maisha. Maisha hawezi kwenda moja kwa moja, au uongozi hauwezi kwenda moja kwa moja ukawa haujapitiwa na changamoto ya aina yote. Katika tafsiri ya kwamba changamoto ndio maendeleo yenyewe. Kila kunapotokea changamoto, maana yake ndio maendeleo yanapatikana, kwa sababu kujirekebisha na kuyatengeneza matatizo na changamoto ambazo zimejitokeza ndio maendeleo makubwa sana katika baraza. Na kuna changamoto mbalimbali. Moja ya changamoto ni watu kuelewa ile slogan ya jitambue, badilika, wacha mazoea. Imechukua muda mrefu sana watu kujua nini maana ya kutamkwa jitambue, nini maana ya kutamkwa badilika, nini maana ya kutamkwa acha mazoea. Hii imechukua muda mrefu sana, hatukuiona kupokewa kwa haraka, kwa sababu watu wenyewe pia walikuwa wanahitaji labda wapate semina, wapate maelezo mbalimbali na nini. Kwa hiyo hii imetuchukua muda mrefu sana, angalau ingawa kwa sasa hivi viongozi wetu wameanza kuelewa. Na kuna changamoto za kiuongozi ambazo zimejitokeza mbalimbali, lakini tumepeleka watu kwa ajili ya kusuluhisha na kuziweka sawa, mambo yanakwenda. Na kuna mambo na shida mbalimbali ambazo zinajitokeza katika baraza, lakini baraza kwa uimara wake, kwa sababu baraza limejipanga vizuri, limekuwa kama kitu kinachoitwa msonge. Juu kabisa ndio makao makuu au ndio taifa, Alafu kule kuna viongozi kama vile unavyoona, kuna mufti, kuna baraza la ulama, lakini pia tunaye mwenyekiti, tunaye katibu na wasaidizi wake makatibu wawili. Hawa wanakabiliana sana katika kuhakikisha kwamba changamoto zinajaribu kupunguzwa kama sio kumalizika zote. Lakini ishukuliwe tu kwamba changamoto ni nyingi sana, hatuwezi kuzizungumza moja baada ya nyingine. Lakini kama nilivyosema mwanzo katika maneno yangu kwamba changamoto ndio maendeleo yenyewe. Yaani hatuzichukii sisi changamoto, isipokuwa sisi tunakabiliana na kila changamoto inayokuja. Kwa hiyo nikujibu tu mheshimiwa mwandishi wa habari kwamba changamoto ni nyingi, lakini zote tumezitengenezea utaratibu na zinakabiliwa. Nyingine ilikuwa ni
Unayotamani BAKWATA ipi?
mimi natamani BAKWATA yenye maendeleo, BAKWATA ambayo inajenga umoja na mshikamano, BAKWATA ambayo kila mmoja ni mtu anakuwa ni active yeye pale pale alipo kwa nafasi yake. Hata mjumbe wangu mmoja katika mawaidha aliyotoa ya utangulizi ambayo aliotolewa na masheikh waliotangulia, mpaka niliona mimi hakuna haja ya kusema kutokana na jinsi walivyosema wao. Kuzungumza kwa fasaha sana, wameeleza vizuri. Tunamhitaji kila kiongozi mmoja awe anaweza kukabiliana na changamoto mbalimbali katika eneo husika alilonalo, lakini pia anaweza kuleta maendeleo katika eneo alilonalo. Hiyo ndio BAKWATA ambayo sisi tunaitaka iwepo, sio BAKWATA iliyokuwepo kama BAKWATA za zamani huku nyuma. Sisi watu wa BAKWATA ndio sisi wenyewe, maana tumetoka nyuma, tumetoka sote huko nyuma. Kulikuwa na BAKWATA ambayo kwamba tulikuwa tunajiminyaminya sana katika masuala. Sasa hivi tunataka BAKWATA ambayo inaweza ikajenga uchumi, na hayo ndio kama tulivyoeleza kwa ufupi. BAKWATA ambayo inaweza kusimama katika masuala ya elimu, hayo nayo tumeeleza kwa ufupi. BAKWATA inayohitaji mambo ya elimu, mambo ya kuendelea katika elimu ya secular na elimu ya dini, hayo yote tumeshaelewa. Lakini BAKWATA ambayo inajenga jamii, inajenga jamii, kuifanya jamii iwe na amani, utulivu na kuacha mambo ambayo yanamomonyosha maadili. Hiyo ndio BAKWATA ambayo tunaitaka sisi na BAKWATA ambayo tunataka iende mbele.
Ndugu yetu kutoka Wasafi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Kwa majina naitwa Alawi Kaboyo, natokea Wasafi Media. Moja ya swali langu limeulizwa na kitabu, lakini natamani kujua Mufti, hadi uanze kupata nafasi hiyo, wewe ni mufti wa ngapi tangu kuanzishwa kwa BAKWATA? Lakini hadi tangu kuanzishwa kwa BAKWATA ni miaka mingapi hadi sasa hivi?
Hiyo ndio hali halisi. Kwa hiyo tangu kuanzishwa mpaka leo ukipiga hesabu nadhani miaka kama 58 hivi, 55, miaka 55 tangu kuanzishwa kwake mwaka 1968 mpaka leo kufanya.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.